Yo, mambo vipi guys, mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Story Time 360, so stay there. Kama unahitaji majawabu kuhusiana na muonekano mpya wa Justin Bieber, ameonekana akiwa mzee sana na hizi video zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, na kutokana na uchunguzi wangu, kutokana na kufuatilia information nyingi kuhusiana na Justin Bieber, hizi ndio sababu ambazo zimemfanya jamaa awe kwenye hii hali. So kama ulikuwa na maswali kuhusiana na issue hii ya Justin Bieber, stay there, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea michongo mizima ya wasanii kutokea nje. So tunaanza na a little bit documentary ambayo nimeifuatilia kuhusiana na Justin Bieber, na hii itakupa mwendelezo wa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Sasa 2007 Justin Bieber alianza kufanya mziki akiwa na miaka 12 tu, na huyu jamaa licha ya kuwa ni mtu ambaye yuko talented kwenye kuimba, lakini pia alikuwa na muonekano mzuri sana. Sasa hicho ndio kitu ambacho kiliwavutia pia watu wengi sana kuanza kumfuatilia Justin Bieber. Unafahamu ni mtu ana muonekano mzuri, kijana huyo alikuwa handsome sana, lakini pia yuko talented. So hii ilikuwa inawavutia hata wawekezaji kwa sababu muonekano wa kisanii alikuwa nao since akiwa na miaka 12. So ndaruka hiyo story mpaka 2009 ambapo Justin Bieber aliposti hii video kutokea kwenye YouTube channel yake akiwa na muandaaji wa muziki lakini pia rapa mkubwa P Diddy, ambaye aliposti hii video na P Diddy alikuwa akieleza kwamba ataspend masaa 48, na maanisha hizi ni kama siku mbili, na Justin Bieber kwenye nyumba yake, na alikuwa akimuonyesha baadhi ya studio alizokuwa anarekodia nyimbo, lakini pia kumkutanisha na baadhi ya watu wakubwa ambao walikuwa wakimsaidia kwenye career yake ya muziki. So hizi ni video ambazo way back zilitrend sana na watu walikuwa wanaona hazina maana yoyote, kwa sababu P Diddy alikuwa ni msanii mkubwa na aliona kama vile ni nafasi nzuri ya kuweza kumsaidia Justin Bieber. So hicho ni kitu ambacho baadaye kilikuja kuleta effect kubwa sana kwa huyu msanii ambaye leo tunamuongelea. Sasa ndairuka hii story mpaka pale Justin Bieber alipokutana na mpenzi wake ambaye ni Hailey Bieber, ambaye alikutana naye mwaka 2015, alianza mahusiano mwaka huu hapo, na bahati nzuri bwana waliweza kudate kwa miaka mingi sana na mpaka walipofikia hatua ya kuoana, na hao watu wapo kwenye ndoa kwa takriban miaka 6. Sasa Hailey Bieber ni mtu ambaye amepitia mambo mengi sana, unafahamu kudate na mwanaume ambaye ni handsome kiasi kile pale, lakini pia kudate mwanaume ambaye ana kipaji kama Justin Bieber huwaga kuna changamoto nyingi sana kwenye upande wa masuala ya mahusiano, lakini all in all wamekuja kubarikiwa mtoto miezi michache iliyopita, miezi 5 iliyopita, na huyu kijana wamempa jina la Jack Blues. Umeona, Jack Blues Bieber. So huyu ni kijana ambaye amekuja kuwa blessing kwenye maisha ya watu wawili kutokea kwenye ndoa yao ya miaka 6. Sasa ndaanza kuelezea hizi changamoto za Justin Bieber zilipoanza kuonekana kwa jamii ama public. Sasa ndaanza na ugonjwa wa kwanza ambao ulianza kushock watu wengi kwamba Justin Bieber ameonekana na muonekano huu, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Huu ni ugonjwa ambao ulimpata Justin Bieber 2022, na ugonjwa uliitwa Ramsay Hunt Syndrome. I don't think kama nime pronounce vizuri hilo jina, lakini ni ngumu. Sasa huu ni ugonjwa ambao ulianza kumuonyesha Justin Bieber akianza kufifia upande mmoja wa sura yake, na kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ni hii video ambayo ilitrend ilimuonyesha Justin Bieber ameparalyze upande mmoja wa sura yake, namaanisha jicho lake moja lilikuwa lichezi, lakini pia upande wa pua na unaambiwa mdomo pia alikuwa anaongea upande upande, yani ni kama vile uli freeze. Hichi ni kitu ambacho watu wakaanza kusema hey, Justin Bieber ameanza kuwa na serious issues kwenye mwili wake, na tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo vinatuchangazaga ni kwamba wasanii wengi wa nje umeona ama wazungu wanakuwaga na magonjwa ambayo huji kubelieve kwamba mtu alivyokuwa na muonekano wa zamani na muonekano wake currently unakuwaga tofauti sana. Yaani mtu anakuwa mzee. Tumeona hivi vitu kwa watu kama kina Celine Dion, umeona makansa yale manini yanakuja kuwabadilisha kabisa. So kwa Justin Bieber, kutokana na umri wake na the way hatua zimefanyika kwa haraka sana, watu wakashangaa muonekano wake kuanza kuparalyze, kuto kuanza kuona upande mmoja, watu wakaona career ya muziki wa Justin Bieber umeanza kufanyaje, imeanza kufifia. Sasa hichi ni kitu ambacho kilikuwa sambamba kabisa kwa sababu Justin Bieber alikuwa na tour ambayo inaitwa Justice World Tour, na hii ilikuwa imekanseliwa baada ya Justin Bieber kuonekana na hali hiyo hapo ya afya na hawezi kuperform na vitu kama hivyo hapo. So Septemba 2022 Justin Bieber aliweza kucancel hiyo tour yake na walieleza kwamba ni sababu za kiafya zaidi. So aliamua kukaa bench kwa muda fulani. So kitu kingine ambacho kimekuja kuwa ni sababu ya Justin Bieber kuwa hivi leo ni Justin Bieber baada ya kuona hiyo hali yake ya kiafya imekuwa hivyo, akaanza kukata tamaa kabisa kwenye masuala mazima ya muziki. So hichi ni kitu ambacho kilimfanya Justin Bieber Januari 2023 aanze kuuza master records zake Kwa makampuni tofauti tofauti, namaanisha zile master records ambazo ni zile original songs ambazo amerekodi kutokea studio, wanaziita master. Akaanza kuziuza kutoka kwenye umiliki wake mpaka kuelekea kwenye makampuni mengine ili aweze kupata pesa. Watu wengi wakawa wanasema labda jamaa ameanza kufilisika na vitu kama hivyo, lakini hii ilikuwa ni ku give up kwenye muziki kwa sababu jamaa alikuwa na depression sana. Sasa kitu ambacho kilikuja kuvuruga kabisa issue ya Justin Bieber kuwa sawa kiakili na kiafya ni issue ya P Diddy. Umeona? P Diddy issue yake ilikuja kuvuma sana mwaka 2024, tunafahamu Oktoba mambo yalikuwa ni mabaya sana pale ambapo list ya watu ambao P Diddy aliwaalika kwenye party, I mean party zake za Diddy's party, I mean Diddy's White Party, lakini pia mambo ambayo alikuwa akiwafanyia hawa watu. Na story ilienda mbali sana kwa Justin Bieber kwa sababu ilionekana Justin Bieber alifanyiwa vitu vingi sana na P Diddy kwa sababu alipata muda mrefu sana wa kukaa naye akiwa na umri mdogo. Na maanisha ile video ya 2009 niliyokuambia mwanzo ilianza kuongelewa sana majira haya hapa kwa sababu jamaa alisema mwenyewe kwamba ataspend masaa 48 na Justin Bieber, na tunafahamu kwa tabia ambazo P Diddy zimekuja kushow up alikuwa akizifanya since way back. Inaonekana kabisa Justin Bieber kwa kipindi hicho ambacho alikuwa karibu na P Diddy alikuwa akifanyiwa vitu vingi sana, na hizi stories zilisambaa nyuma kwamba moja kati ya wasanii ambao wameharibiwa na P Diddy wakiwa na umri mdogo alikuwa ni Justin Bieber. So tunafahamu hapa Justin Bieber, it means ni kwamba alikuwa akilala na nani? Na P Diddy, na P Diddy alikuwa akimuingilia kinyume na maumbile Justin Bieber, kitu ambacho kilimfanya pia awe na depression sana baada ya hii listi ya watu ambao P Diddy amelala nao kipindi kile pale, Justin Bieber akiwa front, yani kwamba ni mtu ambaye alifanyiwa hivyo akiwa na umri mdogo sana. So jamaa, hii issue ilikuwa inamfanya awe na depression sana, awe na mawazo na ashindwe sasa kuelewa nifanye kitu gani. Akaanza kuchukia hata mziki wenyewe, umeona? So kitu ambacho huyu mke wake ambaye ni Hailey Bieber alikuwa akieleza ni kwamba Justin Bieber alikuwa na mawazo sana, na kitu ambacho kilimfanya hata yeye mwenyewe aanze kuwa na depression kwamba afanye kitu gani sasa ili Justin Bieber awe sawa. Jamaa alianza kupelekwa kwenye nchi tofauti tofauti na mke wake kama vacation ili aweze kujitahidi kuanza tena kuona kama mziki ni kitu ambacho anatakiwa kufanya, lakini pia aanze kujionyesha machoni kwa watu, kwa sababu jamaa alifanya kuondoka kabisa maeneo ya watu ambao wanaishi, yani aliamua kuishi solo huko peke yake, akiwa mbali na watu ama nyuso za watu na mitandao kiujumla. So hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinampa stress sana mke wake Hailey Bieber. So Hailey na marafiki zake walikaa wakishauriana kwamba wafanyeje sasa Justin Bieber arudi kwenye afya yake ya kawaida. Jamaa alikuwa na depression kiasi hicho hapo. So kwa muonekano hapa wa watu ambao wameunganisha doubts hapo, wakasema kwamba huyu mwanamke aliona kwamba akimzalia Justin Bieber itakuwa ni kitu kizuri sana kumfanya jamaa aanze kufocus na kitu chingine tofauti na haya mastori ambayo yanaongeleka. So hiyo mimba ambayo alikuwa ameishika, I mean alikuwa nayo tumboni, alikuwa akijipa moyo kwamba maybe huyu mtoto akizaliwa Justin Bieber atakuwa sawa, kwa sababu alishika hii mimba before hata mambo mengine kutokea. So alikuwa akijipa hope kwamba maybe hii mimba itafanyaje, itampa hope nyingine Justin Bieber na atarejea kwenye afya yake ya kawaida. Lakini hii story ya Diddy ilipo happen ndo kipindi ambapo mimba ya Hailey ilikuwa inaelekea kufanyaje, kufika ukingoni, ifike miezi 9 na aweze kujifungua. So ilikuwa ni tayari ni much worth, yani ni kitu ambacho kimesha tapakaa na kimemfanya jamaa awe na stress zaidi. So hata kipindi ambacho Hailey alikuwa na ujauzito, Justin Bieber inaonekana kama alikuwa hana support ile ya 100% kwa mke wake. So sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Justin Bieber baada ya mtoto kuzaliwa bado yuko depressed, yani ana stress za kwenda. So hichi ni kitu ambacho Hailey imefikia hatua ya kwamba bwana, inabidi sasa mimi nitake divorce, kila mtu afanye mambo yake. Hichi ndio kitu ambacho pia Justin Bieber kwa sasa hivi kinamhangaisha kiakili. Na imeonekana kuna video ili show up, ilikuwa ni sehemu ambayo wameenda kuhudhuria party. Ilianza kuonekana tofauti ya hawa watu wawili baada ya Hailey kuingia kitofauti na Justin Bieber pia kuingia peke yake akiwa na marafiki zake. So unafahamu kama mke na mume lazima wange show up pamoja, lakini walionekana wapo tofauti. So watu wakaanza kuona kwamba hawa watu wawili ndoa yao haiko sawa, na hicho ndio kitu ambacho kinamfanya pia Justin Bieber aanze kuwa na depression. Na kitu ambacho kimekuwa kitrend na kusambaa sambaa kama tetesi tu ni kwamba pesa ambayo inahitajika kama divorce kwa Hailey na Justin Bieber waweze kutengana ni pesa ndefu sana, ambayo imemfanya Justin Bieber awe sasa shocked kwamba naenda kutoa hii pesa.
I don't know anafikiria ataishi vipi, kwa sababu ukiangalia ameuza master records zake, ukiangalia pia mziki ni kama amesha fade, ukiangalia afya yake haiko vizuri, ukiangalia watu wanamuongelea vibaya kuhusiana na rumors za yeye na P Diddy. So ni kitu ambacho kinamfanya jamaa ashindwe kuamua, na watu wake wa karibu wanasema kwamba ni mtu ambaye mpaka sasa hivi hana maamuzi sahihi, afanye kitu gani, kwa sababu amestuck. Like unafahamu media mtandaoni watu wanaongelea mambo mabaya kuhusiana na wewe, lakini pia wewe mwenyewe uelewi kuna vitu vyako muhimu umeweza kuviuza, alafu ukiangalia mtu wako wa karibu anahitaji kuachana na wewe, so unakuwa unadhoofika kiafya, na kitu ambacho kinawafanya hawa watu wa I mean, naweza kasema watu weupe wabadilike kabisa, yani mtu awe mzee kabisa. So kitu ambacho unakiona sasa hivi kwa Justin Bieber ni depression, though pia tetesi zinasema jamaa baada ya hizi stress zote anatumia madawa, kwa sababu ukiangalia mambo ya P Diddy, mambo ya watu kwenye mitandao wanasema nini, mambo ya mkewe kutaka talaka, so jamaa ni kama anatumia sasa hivi madawa ili aweze kukaa sawa, which is madawa pia yanamuharibu. So mpaka sasa hivi hatujafahamu Justin Bieber kitu gani ambacho yeye atakiweka wazi na kuzungumzia hiyo afya yake ambayo inaonekana sasa hivi, lakini hii imekuwa ni shock kwa watu wengi sana kwamba inawezekanaje Justin Bieber kutokea kwenye ule muonekano wa kihandsome. Tunafahamu 2009 alipokuwa anatoa ngoma zake kama One Time, Baby, Stay, Love Me, Sorry. Jamaa alikuwa na muonekano wa kihandsome mpaka kiasi cha kwamba watu wengine wakawa wanasema kuna msanii ambaye atakuja kuwa handsome kama huyu jamaa, na alikuwa kipendo sana wa dada, lakini pia watu wa jinsia tofauti tofauti ikiwemo wanaume pia walikuwa wanavutiwa na Justin Bieber. Lakini kwa sasa hivi kijana mdogo kama Justin Bieber kwa umri wake na kuanza kuonekana hivi mzee kama wa miaka 80, hichi ni kitu ambacho mashabiki zake wameona no, kuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea kwa Justin Bieber, ikihusishwa pia kutumia madawa ambayo yanamfanya awe hivi kwa sababu ana depression. So hizi ni taarifa za mwanzo kabisa, though Justin Bieber mwenyewe hajaeleza ama mke wake hajaeleza tatizo kubwa ambalo linamface Justin Bieber, kwa sababu hata kama ni madawa sidhani kama wanaweza wakaweka wazi kiasi hicho hapo, kwa sababu hiyo pia ni kesi. So maybe tuendelee kusubiria tuone Justin Bieber, kwa sababu jambo la afya yake yeye mwenyewe aliweza kulizungumzia, labda hata hili pia anaweza akazungumzia karibuni. So tuendelee kusubiri na tujue afya ya huyu jamaa inaendelea, I mean itaelekea wapi. Niambie kwenye comment section kwa upande wako unaikubali ngoma gani zaidi ya Justin Bieber, lakini pia kwa huu muonekano wake wewe una maoni gani kuhusiana na the looking. Mimi naitwa Lil CK. Make sure umesubscribe kwenye hii channel yangu ya Storytime 360, lakini pia umefollow na ku share video hii hapo. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Lil CK, as I told you before. Thank you for your time, thank you for watching. Peace out.